Na haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakupenda na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa, inauisha, inauisha roho yangu. Ninakupenda, ninakupenda na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Oh, neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakupenda na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu, mikono yangu nainua. Oh, ninakupenda, ninakupenda na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu, mikono yangu nainua. Oh, ninakupenda, ninakupenda na kushukuru na kuinulia mikono yangu.
Mungu mwenye enzi, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye asili ya mema yote. Asante kwa ajili ya asubuhi ya siku ya leo ambayo Bwana wa majeshi umeweza kuifanya ili sisi wanao tuweze kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kwenda kuabudu na kukutukuza wewe. Tuna kila sababu ya kuliinua na kulibariki jina lako. Ni kweli tunakutukuza kwa sababu neema yako ni kuu katika maisha yetu. Neema yako ni kubwa katika maisha yetu. Tumekosea tukaenda kinyume na mapenzi yako, tukaenda kukuasi wewe Mungu Bwana wa majeshi. Hatukutaka kusikiliza sauti yako, hatukutaka kuzitii amri zako. Lakini wewe ni mwingi wa neema na rehema. Umeweza kutukirimia neema yako ya siku ya leo. Bwana wa majeshi, tunaenda kuungama na kutubu sasa, ukatusamehe na kusamehe makosa yetu na kwenda kusamehe na kusahau kabisa uovu ambao tumeutenda. Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu mwema asubuhi ya leo akapata kwenda kufungua akili zetu na fahamu zetu, tukapenda kutafakari ujumbe wa neno lako, tukapata kwenda kuelewa na maandiko. Katufundishe sasa, nasi tuko tayari kusikia. Amen. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10. Efeso sura ya 2 mstari wa 8 hata mstari wa 10.
Nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu aliyetupa neema ya kukutanika tena katika mwaka huu 2021 kama jumuiya ya IVTC, kama wanaukwata wa tawi la IVTC. Ni mwaka mpya, ni ibada yetu ya kwanza katika mwaka huu ndani ya chuo chetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa pumzi na uhai hata siku ya leo. Msalimie jirani yako ukimtakia heri ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao tumepewa kutafakari siku ya leo una kichwa kinachosema tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa neema. Kitabu cha Efeso tulichosoma mstari wa 8 hata wa 10 ametoa maana ya neno neema. Neema ni kipawa cha kibali cha Mungu anachompa mtu bila malipo. Ni kipawa cha kibali cha Mungu anachompa mtu bila malipo. Neema ni zawadi apewayo mtu ama apewayo mwanadamu na Mungu bila kugharamia kitu chochote. Mstari huu tuliosoma wa 8 anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo neema ni zawadi ambayo Mungu ametupa pasipo mwanadamu kugharamia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuokolewa kwa neema ni hali ya mwanadamu kukombolewa kutoka chini ya utumwa wa dhambi na kuipata haki ya kumkaribia Mungu pasipo adhabu ama pasipo kuwa na mashaka. Ni hali ya mwanadamu kukombolewa kutoka chini ya utumwa wa dhambi na kuipata haki ya kumkaribia Mungu pasipo adhabu ama pasipo kuwa na mashaka. Tunapoenda kutafakari ujumbe huu, tunaokolewa kwa neema, tutaenda kutafakari mambo makubwa matatu. Tutaangalia ni nini kinachosababisha neema hii kwa mwanadamu. Mambo yanayosababisha Mungu kuachilia neema yake kwa mwanadamu. Yapo mambo nimeorodhesha matatu. Jambo la kwanza ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alikuja ulimwenguni kama mwana pekee wa Mungu. Upendo wa Mungu ulizidi kumpenda mwanadamu. Mungu akaruhusu mwanawe aje ulimwenguni, aje amkomboe mwanadamu kutoka chini ya utumwa wa dhambi. Ni kwa sababu gani? Adam alipotenda dhambi ilimpa shetani nafasi ya kutawala moyo wa mwanadamu. Adui akaumiliki moyo wa mwanadamu, akamwendesha mwanadamu chini ya utumwa wa dhambi. Adamu alipoasi, alipokiuka amri za Mungu, alipoacha kusikiliza maagizo ya Mungu, ilimruhusu Mungu kuachilia adhabu hiyo mwanadamu. Akamwambia, kwa kuwa umefanya jambo nililokunyima usifanye, kwa kuwa ulikula tunda nililokunyima usile, ni hakika utakufa. Iliruhusu Mungu kuachilia adhabu kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu Wakati ameumbwa na Mungu alikuwa anao uzima ndani yake. Kitendo cha Adam kuasi kiliondoa uzima uliokuwepo ndani ya mwili wa mwanadamu. Uzima uliokuwa katika maisha ya mtu ukafa. Shetani akapata nafasi ya kutawala moyo wa mwanadamu. Upendo wa Mungu unajidhihirisha kwa mwanadamu anapomtuma Yesu Kristo kuja ulimwenguni kumkomboa mwanadamu kutoka chini ya utumwa wa dhambi.